Kijana wa miaka 22 kutoka Utah amekamatwa kwa mauaji ya mwanaharakati wa mlengo wa kulia Kyle Cook ambaye alipigwa risasi akiwa jukwaani kwenye hafla ya chuo kikuu mapema wiki hii. Tyler Robinson aliwekwa kizuizini siku ya Alhamisi usiku baada ya msako wa masaa 33 ambapo ulikamilika baba yake aliposaidia kumshawishi ajisalimishe kwa polisi. Kukamatwa kwake kulitangazwa kwa mara ya kwanza na Rais wa Marekani Donald Trump ambaye alimtaka mshukiwa huyo kukabiliwa na hukumu ya kifo. Mauaji ya Cook ambaye alipigwa risasi alikuwa akijadiliana na wanafunzi siku ya Jumatano yamewashtua wa Marekani na kuweka wazi migawanyiko mikali juu ya vyama nchini humo. Wachunguzi walisema katika kikao na wanahabari siku ya Ijumaa kwamba mshukiwa alikiri kwa baba yake na kusema afadhali ajiue badala ya kujisalimisha. Kisha baba yake alimuita mchungaji kijana ambaye ni rafiki wa familia hiyo. Wote wawili walijaribu kumtuliza mshukiwa huyo. Polisi walisema mchungaji huyo ambaye pia anahudumu kama afisa wa usalama wa mahakama baadaye alipiga simu kwa wanajeshi wa Marekani ambaye walimshika mshukiwa mwendo wa majira ya saa 4 usiku kwa saa za eneo hilo katika siku ya Alhamisi. Gavana wa Utah Spencer Cox alisema kuwa picha za uchunguzi zilionyesha Bwana Robinson akiwasili katika chuo kikuu cha Utah Valley takribani saa 4 kabla ya tukio la mlio wa risasi kushuhudiwa na kumuua Cook, huku wanafunzi wakikimbia kujificha. Cox aliwaambia waandishi wa habari kwamba wakati Bwana Robinson aliwekwa kizuizini alikuwa amevaa mavazi sawa na yale yaliyoonekana kwenye kamera za CCTV katika eneo la ufyatuaji wa risasi. Gavana huyo aliongeza kuwa wachunguzi walimuhoji mwanafamilia ambaye mshukiwa huyo amekuwa wa siasa kali katika miaka ya hivi karibuni. Cox alisema mwanafamilia huyo alizungumza kuhusu tukio la hivi majuzi wakati Bwana Robinson alipotaja kwamba Kirk alikuwa anakuja Utah na kwamba alikuwa amejaa chuki na kueneza chuki dhidi yake. Cox alisema wachunguzi pia walikuwa wamezungumza na mshukiwa aliyeishi naye chumba kimoja ambaye aliwaonyesha ujumbe waliobadilishana kwenye akaunti inayoitwa Tyler kwenye programu ya ujuzi ya Discord. Jumbe hizo zilirejelea hitaji la kupata bunduki kutoka sehemu moja na bunduki hiyo kuachwa kwenye kichaka ikiwa imefungwa kwa taulo. FBI walisema siku ya Alhamisi kwamba walipata silaha iliyoshukiwa kuwa bunduki aina ya Marsa 3006 Bolt Action ikiwa imefungwa kwa taulo katika eneo lenye miti mingi karibu na chuo kikuu. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.